Leo tupo kwenye zoezi letu katika testi zetu zile husika kama 8 hivi, lakini leo tunafanya testi ya msingi. Tupo na director, technical director wa Benman ambaye tumeshirikiana naye katika zoezi zima la kufanya testing katika eneo zima, Mr. Obedi. Leo tunafanya test hii test inaitwa RCD test. Dhumuni kubwa kufanya test hii ni moja, tunataka tuangalie operation ya circuit breaker kutokana na zile second, kwamba function ya circuit breaker endapo inapotokea fault ya earth leakage, je, muda gani ambayo inaweza ika function. Hiki ni kifaa cha Fluke multifunction 1664. Tunaweza tukapima hii circuit breaker yetu kwa muda husika na ikaweza katrip. Okay, tunaangalia hapa kupima, tunaweka ground na tunaweka live katika output ya RCD yetu. Hapa tushapima. Sasa hii test tunapima kwa vitu viwili, tunaangalia degree 0 na degree 180. Degree ina represent ni waveform za umeme, kwamba inatoka kwenye 0 inaenda kwa 180, inatoka kwenye 0 inaenda kwenye negative 180. Tunapima kwa pointi mbili ya half na 1 times. Kwa hiyo tunaanza na half times kwa 0 RCD, tukiconnect hapa kwenye output ya RCD tutaona inatuhesabia hapa. Hapa tumepata 310. Hii ni millisecond, lakini tunataka tuiweke kwenye tripping. Tripping tunaweka kwenye 180, tunaiconnect hapa. Tunaangalia second zero trip ni 19.7. Kwa ukiangalia kwamba hii breaker inapopata fault aina yote ina trip ndani ya second millisecond 19.7. Sasa hapo hapo tukichukua times half kwa 180, tukisema tuitest breaker, tutategemea na jibu jingine. Tutegemea na jibu, tuweke times 0 kwa 1, 0 kwa 1, tukigenerate inatuambia 10 millisecond. Kwa majibu mawili ambayo kuna jibu la juu na jibu la chini, huwa tunapenda ile kuchukua jibu la maximum ambayo ilikuwa ni 19.7. Tunashukuru sana, tunakaribisha wateja kwenye testing. Tupo na Mr. Obedi, huyu ni engineer director wa Dell Benman. Tunaomba tuongee mawili matatu na yeye tumsikilize. Tumeshirikiana sana vya kutosha. Karibu engineer.
Asante sana Bwana Mohamed. Mimi nafurahia testi zote tulizozifanya zimeenda vizuri.
Sawa sawa.
Napenda kuambia wengine pia wanaotaka kuwatumia kwa ajili ya kufanya testing.
Sawa sawa.
Mimi nimekubali, nimeshuhudia testing zote, tumefanya testi zote zimeenda vizuri na tunafurahia sasa hizi kwamba tunamaliza zoezi letu zima na sasa tuko tayari kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam.
Nashukuru sana. Nashukuru, tuko pamoja.
Kwa asante sana, karibuni wakati mwingine.
Asante sana. Asante sana. Tekniko na mawili tu ya kuweza kuongea kutokana na test tuliofanya.
Kwanza mimi ningesema tu tunashukuru kwanza kwa Watanzania na wengine ambao wanaendelea kutuelewa, kwa maana upana wa elimu ya testing umekuwa ni mdogo sana, lakini kwa sasa kwa jinsi tunavyokwenda kuendelea kuwaelimisha wanajamii wote kwa ajili ya kujua umuhimu wa testing katika majengo yao, viwanda ama maofisi. Hii jambo ni jambo zuri sana ambalo linaweza likafanya wewe ukawa kwenye eneo salama kulingana na matatizo hayo yanayojitokeza ya umeme, kwa sababu usipofanya testing huwezi ukajua kwamba mfumo wako wa umeme una hatari kiasi gani. Sasa unapofanya testing unakuwa umejiridhisha na kuona kwamba sasa mimi naweza nikatumia jengo langu likiwa katika hali salama kabisa.
Sawa sawa.
Hivyo tunawashauri wateja na mafundi ambao tayari wanafanya kazi hizi, unapomaliza kazi, kabla ya kuruhusu umeme kwenye jengo, unashauriwa kitaalamu ufanye vipimo ili kuhakiki wiring yako, je, iko salama. Na baada ya kufanya wiring, pengine baada ya miaka 5, jengo limeshakaa kwenye function miaka 5, unatakiwa kufanya angalau vipimo tena ili kujiridhisha kwamba je, Hii wiring yangu bado ina uhai ama kuna mapungufu ili yarekebishwe.
Okay, tunashukuru sana, karibuni sana.
Unaona, tunashukuru sana na tunawakaribisha.
Hili ndio eneo. Hebu onyeshe panel kidogo, tulifanya testi nyingi sana, hatuweza kuzionyesha, na jengo letu hilo ndio tumelifanyia testing, na hapo mnavyoona umeme unawaka, tumeuruhusu vizuri tu. Ni uhakika ambao aliyajua viwango tuliokuwa navyo vya testing, kushirikiana na Dell Benman, kampuni nzuri yenye uwezo mkubwa kwenye system za umeme. Unaweza kuonyesha transformer hapo kwamba tumepima na iko vizuri, wasije wakasema mbona umeme unawaka unatokea wapi. Onyesha transformer kabisa hiyo.
Unaonyesha, unatoa maelezo.
Hii transformer tumepima AC yake iko vizuri, tumepima impedance iko vizuri. Kwa hiyo mategemeo
Ingia ndani kingi.
yetu wananchi na mafundi wenzetu na makontrakta wengine, tulishirikiane kwenye vitu kama hivi. Tupo pamoja kama Mr. Obedi, Technical Director wa Dell Deadman. Tunashukuru sana ndugu zetu, karibuni sana kwa huduma bora. Together we can, tunajenga taifa letu. Team Skills, tupo pamoja.